Bana, mambo vipi mtazamaji wa Taarifa Africa TV? Mimi naitwa Modizi kutoka Power 255. Bana, leo tumetembelea kitaa fulani hivi ambacho anapatikana ndugu yetu Manager Doze ambaye anasupport pia mziki wa BongoFleva. Kuna kitu kinakuja, ni kitu gani kutoka kwa Manager Doze? Baki kupitia Taarifa Africa TV, tutakwambia ni vitu gani ambavyo anakuja navyo 2020 hii hapa. Bana, karibu sana we mtazamaji wa Taarifa Africa TV, karibu sana. Nina imani utaenjoy kwa haya machache ambayo tunakwenda kuzungumza na Manager Doze. Mimi namfahamu kama Manager Doze, inawezekana wewe ukamfahamu kwa jina lingine tena, lakini kupitia hii exclusive interview ambayo ina kitu ndani yake, kuna vitu kibao anaandaa jamaa yetu. Sasa leo atatuambia 2020 kwake imeanzaje na kitu gani kipo kwa sababu ya mashabiki zake. Mimi naitwa Modizo. Bana, nakuaje Doze?
Bwana poa poa kabisa.
Kama kawa mzee wangu.
Fresh kabisa mzee wangu.
Bana, habari za kitambo kwanza.
Bwana nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko poa.
Maisha yanasonga.
Kabisa kabisa, 2020 tena.
Bana, huu mwaka kila mmoja huwa anauanza tofauti. Kuna mtu anauanza kwa vibes, kuna mtu anauanza kwa majanga. Tuko mwezi wa tatu hapa sasa hivi na tukaona Manager Doze alikaa kimya hivi, lakini kuna vitu vinaendelea endelea chini, nikasema siwezi kuvizungumza mwenyewe, ngoja nimtafute ndugu yangu. Bana, kuna project gani ambayo iko moto sasa hivi kutoka kwa Doze?
Kwa upande wa project, kwa sababu kuna project tofauti tofauti, labda kiupande gani? Kwa sababu kwa upande wa burudani za kawaida nafikiri tarehe 5 mwezi wa 4 ni birthday yangu. Kwa nafikiri kuna bonge moja la pool party ambayo nimeliandaa ambayo tutalifanya tarehe 11. Hilo pool party itakuwa ni la kipekee ambayo tumeliandalia kule Bagamoyo Green Park. Kwa nafikiri ni kitu kikubwa sana ambacho watu hawajatarajia kukiona, ila watarajie kukiona kuanzia sasa hivi, ambao 2020 tarehe 11 mwezi wa 4 siku ya Jumamosi tunaingia Green Park kwenda kuua kabisa.
Tumeona pia happy birthday zako party ukiadhimisha ndani ya jiji la Dar es Salaam kama mwaka jana na mwaka juzi. Sasa hivi umeamua utoke nje ya Dar. Ni nini ambacho kimekusukuma pia kwenda kuifanya Bagamoyo?
Unajua mimi kitu ambacho nimekiangalia vile, kitu kile cha kwanza nimekifanya mara nyingi kwenye ukumbi, nishafanya party zangu sana, lakini ya mwaka huu iko tofauti kwa sababu hii sio tu party, hii ni mkusanyiko wa watu kuunganisha pamoja, kuwa karibu kwenye kushirikiana baadhi ya vitu muhimu. Lakini pia tumejaribu kujiorganize, tukaangalia kwamba tunaweza tukafanyaje kitu gani. Mimi nikajaribu kucreate kitu, nikaona kabla tujaenda Bagamoyo na maana tutapitia kwenye vituo vya watoto yatima na kutoa chochote ambacho sisi tumekipata inshallah, ili kuweza kwenda nao sawa, tuwape furaha wenzetu, and then baada ya hapo sasa tutakuwa tumeibariki safari na tutaenda Bagamoyo kuenjoy pamoja. Kwa lengo ni kuweka watu pamoja, lakini kushirikiana kwenye vitu vingi vya msingi vya kimaendeleo katika taifa letu.
Okay, tumeona umeitazama jamii au umeifikia jamii kwa 100% kwa kujitolea kile ambacho utakipata. Yaani uko unaadhimisha happy birthday yako lakini unawakumbuka watoto yatima. Kuna mtu yoyote labda amesema bana Doze, mimi nitaweka chochote kwenye hii project ya birthday yako, lakini hebu tuwatazame watoto yatima, au wewe mwenyewe tulisema hapana, sasa hivi lazima ni share idea pia na watoto ambao wanalelewa kwenye mazingira magumu, ambao wanachanganyika pia na watoto yatima.
Hiyo ni mimi mwenyewe. Unajua ukimzungumzia Doze, unamzungumzia mtoto ambaye ametokea maisha ya mtaani, unajua. Tumetoka katika maisha yale ya mtaani ambao kama mimi nimempoteza mama yangu nikiwa mdogo sana, sijaenjoy penzi la mama, ushaona. Lakini kuna watu wengine ambao tunaona wana uhitaji wa vitu muhimu, wana uhitaji wa furaha, wana uhitaji wa mahitaji muhimu ambayo yanawazunguka katika maisha ya kawaida, ushaona. Kwa binafsi sio kwamba nina pesa au na vitu vikubwa, no, lakini kwa nafasi yangu, kwa kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki, nimeamua ni share na watoto yatima kwa sababu mimi ni mmoja kati ya yatima pia, naweza nikasema hivyo. Yeah.
Bana, Taarifa Africa TV tunaungana pia na hii project ya Manager Doze ambayo ni Happy Birthday, pia itajumuisha pia na watoto yatima. Baada ya hapo safari itaanza kuelekea Bagamoyo. Tuna vingi vya kuzungumza juu ya mwitikio wa watu wako wa karibu juu ya hii Happy Birthday ambayo itaunganisha pia na watoto yatima ikoje mpaka sasa hivi?
Mimi mara nyingi namshukuru Mwenyezi Mungu, mara nyingi nikiwaga nikiandaa jambo langu linakuwaga lina ukubwa tofauti hata ninavyolianza. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, jambo limepokelewa kwenye jamii ya watu ambao wananizunguka, rafiki, ndugu, jamaa na watu wote ambao nashirikiana nao kwenye kazi zetu za kila siku. Especially kama mtaani hapo ukizungumzia kwamba hilo jambo kila mtu hapa taarifa nayo na kila mtu kajipanga kinamna yake. Mbali tuna marafiki wengine wa sehemu nyingine za ambazo upande wa kazi ambazo zinatuzunguka za kila siku. Kwa mwitikio ni mkubwa sana sana sana.
Labda ni vitu gani ambavyo kwa anayetazama Taarifa Africa TV sasa hivi kwenye hii pool party ambayo itafanyika pale Bagamoyo, vitu gani ambavyo vitakwenda kuendelea pale?
Hiyo surprise, ila watu wananijuaga mabala yangu. Mimi mara nyingi nikiendaga jambo waga alifiligi na alikosea jeshi la mtu mmoja, lakini nguvu yake sio kawaida. Mimi nina watu ambao wanajua Doze ni nani, wananipenda, wananisupport. Kwa hiyo kile kitu kwangu mimi nimejaribu kuona kwamba nina uwezo kuitumia fursa ile katika vitu vingine pia vya kuweka watu pamoja na kushirikiana kwenye vitu vingi vya msingi. Yeah.
Na hii inafanyika tarehe ngapi?
Hii itakuwa ni tarehe 11 mwezi wa 4, itakuwa siku ya Jumamosi. Yeah.
Kwa watu wakishaoga sana pale na nini na nini, kuna chembe chembe zote za burudani zikatokea pale au bado ni surprise?
Surprise, ila najaribu kuwadadavulia kidogo. Najua mwaka jana kuanzia mwezi wa 7 na kuendelea, yani kama mwezi wa 8 na kuendelea, I mean. Nilikuwa ni mtu ambaye nimekaa kimya sana kwenye kuachia project za wasanii wangu, hata upande wa video vixen pia kwenye kuwasupport nilikuwa nimekaa kimya kwa sababu kuna baadhi ya vitu nilikuwa naviandaa. So this project ya Pool Party siongei mengi, ila kuna vijana wangu wawili, mimi nafikiria bora hata niwaweke wazi. Vijana wangu wawili yani kwa watu ambao watakuwa wamepata bahati ya kwenda Bagamoyo wataanza kuzisikia project zao zote ambazo tumeziandaa, ambazo tunataka tuanze kuziachia. Kwa hiyo hiyo ni kitu kimoja kikubwa sana. Nafikiri wataenjoy zaidi ya kuenjoy. Na kuna burudani nyingi zitaendelea mbali tuna wasanii wangu kuweza kuziintroduce kazi zao kwa watu ambao tutakuwa tumeenda nao, kushare nao kwenye jambo letu. Basi wategemee kwamba kuna mazuri makubwa yanakuja baada ya party kuisha.
Labda mwaka huu tunaifanya Bagamoyo kama ulivyopanga. Hii itakuwa ni project endelevu, labda mwakani tukafanya Tanga, tukafanya Morogoro.
Of course hiyo ndo target yangu. Kama Mwenyezi Mungu panapo majaliwa na uhai na mambo akiwa yameenda sawa, nafikiri mwakani tunaweza tukasafiri nje ya Dar es Salaam. Sitaji wapi, sehemu gani, lakini watu watarajia hivyo kwamba mwakani tutaweza kusogea mkoa mwingine au mbali tuna mazingira ya Dar es Salaam. Inawezekana isifanyike mkoani huko kabisa, labda mkoa fulani, lakini ikafanyika katikati. Yaani tunaangalia sehemu ambayo mimi naona kabisa hii sehemu ni nzuri, watu wakienda wataenjoy, lakini pia kuna vitu vya msingi ambavyo watu watajifunza, watajaribu kushare idea, lakini pia kwenye kuwekana sawa kwenye mazingira ya kawaida ya kutafuta kipato. Unajua unapokuwa unafanya jambo, tengeneza pia fursa kwa watu ili wajue kabisa kwamba hili jambo sio tunaenda, mimi naenda kuenjoy, natumia hela, nafanya hivi, nikirudi hakuna nilichokuwa nimeingiza. Mfanye mtu again kitu kwa kitu ambacho umekianzisha. Kwa nafikiri this project 2020 itakuwa ni 2021, mwakani itakuwa ni tofauti na tutasafiri mbali na hapa Dar es Salaam.
Na target yako kupata watu wangapi wa kutoka nao Dar kwenda nao Bagamoyo?
Hiyo haina idadi ya mjomba. Yaani hiyo tukienda sisi tunaenda kumanua. Yaani tunajaza watu. Yaani tutaenda na usafiri wa aina yoyote. Yaani kikubwa hata kama watu wa 500 tutaenda wote.
Lazima tuondoke.
Ndio maana sisi hatujajaribu kutengeneza ile kwa ajili ya watu wangu. Upone watu wangu saizi kuposha isha fiti muda mrefu yani. Lakini tumeweka kwa mtu yoyote ambaye atahitaji kwenda kusapotiana ili jambo, kwenda na sisi pamoja, ataenda kuenjoy.
Na mwingine anaangalia sasa hivi Power 255 ya Taarifa Africa TV, anahitaji kumuunga mkono Doze kwa kujoin ili muende naye pamoja kwenye safari hii. Anaweza akapataje pataje hii nafasi?
Nafasi mara nyingi tunatumia mitandao ya kijamii kwenye kuwajulisha watu baadhi ya taarifa ambazo sisi tuko nazo. Maybe nikitaka kufanya jambo lolote lazima kuna taarifa waga naitoa. Kwa mtu yote akiingia tu kwenye Instagram yangu akiangalia pale ataona kuna covers zile, lakini pia kuna email ambayo nimeweka pale. Mtu anaweza akanicheck kwa email au kuna contact ambazo zipo pia, mtu anaweza akawasiliana na mimi moja kwa moja akanicheck. Kuna namba ambayo ipo pale ambayo mtu akinipigia atanipata mimi direct. Kwa hiyo atanicheck and then atapewa utaratibu ana iko hivi na hivi na hivi, ili pia aweze kujoin kwenye hilo.
Na huko Instagram wanakupataje?
Instagram mimi natumia jina la Manager Doze. I mean manager unaweka underscore alafu Doze, yani M A N G M A N A G E R underscore D O Z E E, Manager Doze. Yeah.
Bana, tunakukumbusha tu kwamba Manager Doze ni mshikaji pia ana mchango mkubwa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. So kuna mengi, lakini leo tuko na exclusive ambayo tunakujulisha wewe mtazamaji ya pool party ambayo ameiandaa ndugu yetu, na sisi kama media tukasema hapana, tuna haki ya kumuunga mkono kwa kutoa hizi taarifa kwa sababu ameigusa jamii kwa kutembelea vituo vya watoto yatima ambavyo vinapatikana Dar es Salaam. Na kumbuka tuwezi kutembelea kwa kusalimia, kwa hiyo kuna chochote kitu ambacho unaweza ukawawekea. Mimi nataka uzungumze mzee, uzungumze kitu ambacho pia kinaweza kikaifunga hii exclusive ambayo inabebwa na pool party ambayo umeiandaa.
Kitu naomba watu waendelee kujitokeza kwa wingi, sio kwenye pool party tu. Yaani tuanzie huku ambapo tunapoanzia kwa watoto yatima kwenda kushare nao. Mimi nitafurahi sana list ya watu wote ambao niko nayo, tukianza kwenda wote kwa pamoja kwa watoto yatima, tukafurahi nao, tukafanya vile ambavyo tumevipanga, alafu baada ya hapo sasa ndo tukaondoka, itakuwa ni iko poa zaidi. Kwa hiyo mimi nategemea watu wengi wataniunga mkono kwenye hilo, kwenye kulisupport, kuhakikisha kwamba kila mtu taarifa inamfikia na tunaungana pamoja kwenye jambo hili. Yeah.
Bana, si tu kushukuru sana wewe ambaye unaendelea kututizama kupitia simu yako ya mkononi, kupitia laptop yako au chochote kile ambacho kina access internet, na unapata hii taarifa ya pool party ambayo imeandaliwa na Manager Doze kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Sasa unaweza ukawa ni moja ya support kwa kushare link au kulike na kucomment hizi taarifa zetu, ili hii taarifa pia ifike sehemu mbalimbali kwa Watanzania ambao wanataka pia kuungana na safari hii ambayo itaanza kwa watoto yatima, alafu ndo itaanza safari kuelekea kule kuazimisha happy birthday party ya Manager Doze. Inaitwa pool party, na maana ya pool na maana ni maskini, Vitu kama hizo, kwa party fulani hivi ya kimaskini maskini, lakini tukifika eneo la tukio inakuwa ya kidoni zaidi.
Yeah. Hiyo pia iko sawa. Nafikiri kikubwa zaidi kuna vitu viwili nafikiri watu labda wanatakiwa wavijue vya mwisho, kwamba sisi ni binadamu. Kuna kuzaliwa, kuishi na kufa. Unaelewa? Kwa sio tunaifanya hii pool party labda kwa sababu tunaenda kushangilia, no. Yani hii ni kwa ajili ya kuwaweka watu pamoja. Hii ni pool party kwa ajili ya kuenjoy, kuwekana watu sawa, kujuana, kugeana connection, kugeana, yani kuwa family friend ambayo itakuwa inashirikiana kwenye shida na raha. Kwa hiyo hii pool party sijui nisemaje, lakini nafikiri wewe mwenyewe unajua mimi mabala yangu nikifanyaga ni waga sikosei.
Ebana, mimi naitwa Maudizo kutoka Taarifa Africa TV. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment Taarifa Africa TV, alafu unakuwa uko kwenye timu bora kabisa. Tukutane tarehe 11 mwezi wa 4 pale 2020 pale Bagamoyo kwenye pool party ya Kijanja. Lakini sisi tunasemaga thamini kile kinachokuthamini zaidi. Doze ni moja ya jamaa ambaye anasupport muziki lakini mwenye heshima kubwa pia, ndio maana anapoanzisha kitu basi mwitikio wake unakuwa mkubwa. Jifunze nidhamu na busara ili kile unachokifanya kiende sawa.
Yo yo, wananiita Manager Doze, dadi yao Dingi Baili, unatazama Taarifa Africa. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye channel hii ya Kibabe. Taarifa zote za mjini zinapatikana kupitia Taarifa, kama jina lake, Taarifa Online TV. Tukutane humo yani.